Halo ndugu watazamaji, leo tena nawaletea kipindi kingine pia. Tutaenda kuzungumzia kilimo cha parachichi, na hii hapa mbele yako unaiona ni parachichi ya kisasa na ina umri wa mwaka mmoja na miezi 7. Unaweza ukapata picha mwaka mmoja na miezi 7 na tayari ishazaa maparachichi ya kuzidi tu kama unavyoona. Na kama ulikuwa unafikiria kulima parachichi, mimi nikuombe tu nikushauri usisite, kwa sababu hii mwaka mmoja na miezi 7 unaweza ukaona hapo chini ni parachichi kubwa kubwa kabisa na nyingi tu ambazo zinatosha kabisa kwa uzao wa kwanza kama huu hapa. Ni faida tosha kiukweli, ni faida tosha. Na hii ni parachichi aina ya hasi kama watu wanavyoisema, na kuitambua kama ni hasi kwa wale ambao hawaifahamu, ngoja nisogeze kamera karibu zaidi. Hasi huwa inakuwa ina matunda yenye vipele vipele kama unavyoona hapo. Hii ni hasi na matunda yake yana vipele vipele. Lakini kikubwa ambacho kimenifanya leo nichukue video hii na kuonyesha, nilikuwa nataka tu niongelee magonjwa yanayoiandama parachichi. Kuna magonjwa mengi sana yanayoiandama parachichi, lakini magonjwa makubwa yanayoiandama parachichi huwa yanatokana na lishe duni. Unapokuwa haulishi mmea wako vizuri na kuulinda vizuri, basi magonjwa mengi huwa yanatokea. Na hii hapa imeandamwa na ugonjwa wa fangasi. Ngoja nisogeze kamera vizuri uweze kuona. Na ugonjwa unaozungumzia wa fangasi ni huu hapa, huu hapa, huu hapa. Umeona? Umeona? Hii ni fangasi ambayo inakula mmea. Na hapa ni sehemu ya kikonyo. Ni sehemu ya kikonyo fangasi. Unaona unga huu hapa unatoka. Hii ni fangasi. Na nataka nikuelekeze baadhi ya dawa ambazo unaweza ukazitumia katika kuzuia ugonjwa huu. Moja ya dawa unaweza kuitumia ni Multipower Plus. Multipower Plus ni dawa ambayo inatumika kwenye mimea mingi sana. Inazuia fangasi pamoja na ukungu. Lakini dawa nyingine ambayo unaweza ukaitumia ni Dudu All. Dudu All pia ni dawa ambayo inaua wadudu wengi wanaosababisha magonjwa na fangasi na magonjwa ya virusi yanayosababisha matunda kuoza na kuwa na mabaka mabaka. Kwa hizo ni dawa mbili ambazo unaweza ukazitumia kwenye kilimo chako cha maparachichi. Lakini pia kwa magonjwa yanayosababishwa na lishe duni, hakikisha kwenye mmea wako hapa chini unajitahidi kuweka mbolea mbolea za samadi na kuweka majani majani juu yatakayokuwa yanaweza kuzuia maji kufyonzwa na jua, hasa kipindi cha kiangazi, jua huwa linakuwa linafyonza sana maji kwenye mparachichi. Kwa jitahidi kufanya hivyo na mparachichi wako utazaa vizuri na utaufurahia. Asante sana kwa kuangalia, na kama umependa video hii usisite kusubscribe hapo chini, kwani tutaendelea kuongelea mambo mengi yanayohusu parachichi, kilimo cha parachichi na mbegu za parachichi, miche ya parachichi, jinsi ya kuotesha, jinsi ya kuchimba mashimo ili uweze kuwa mkulima stadi na kufanikiwa katika malengo yako. Na tutaendelea kuongelea masoko ya parachichi, kwani nimepata taarifa mbili nzuri, viwanda vitatu vilivyojengwa ambavyo vinahitaji parachichi za kuzidi. Ni wewe tu kulima na kujiruhusu utajirike. Asante kwa kuangalia na usisahau kusubscribe hapo chini. Asante.